Hasara kama mtu atafanya aangalie nyuma, atapata hasara. Sababu ni gani? Unajua, katika maisha yako unapotaka kufanya jambo lolote, hapana kuuliza mtu ambaye tayari alishindwa. Hapana, unapotaka kufanya jambo maishani mwako, usikubali kuuliza mtu ambaye yeye alishindwaka. Atakurudisha nyuma, atakuvuruga, atakukoroga. Sikia, unapoenda mbele usiangalie nyuma, kuna hasara. Maana ukitaka kwenda kumuuliza Saulo kusudi upigane na Goliata, kwa kuona alimshinda Goliata, atakuvunja moyo, atakwambia no, Daudi bado ngali mdogo, hujaenea. Sikia, Daudi anasema sitakuuliza tena. Sikia, kuna kinyume kama unataka kuuliza mtu kitu ye mwenye alishindwa. Walipata shida sana wote ambao walipenda kuuliza, watu ambao walibakiaka nyuma katika imani, walibakia nyuma katika mapenzi ya Mungu, walibakia nyuma katika dhambi. Usikubali kamwe kumwangalia wala kumwacha chochote katika kitu unataka kufanya, sababu atakurudisha nyuma. Akida katika Samaria, Biblia inasema ya kwamba Elisha anasema njaa imekwisha na jioni shairi itashuka bei, ngano itashuka bei. Lakini mmoja akageuka akamwambia, acha, ijapokuwa kama mbingu zinaweza kufunguka, lile neno haliwezi kustahili. Sikia, akili ya dunia ni tofauti na akili za mbinguni. Maana mtu wa dunia anaona sawasawa na macho gisi inamuonyesha, lakini wa mbinguni anaona gisi macho inamuonyesha na anaona gisi Mungu anapenda. Haleluya! Usidanganyike mpendwa, maana watu wa dunia ukawaonyesha mambo ya kiroho watasema unalewa. Juu ya Roho Mtakatifu wanasema hawa watu wanalewa, lakini hao wenyewe walipata uwezo, wanajua ya kwamba ni uwezo toka mbingu. Usikufe moyo wewe ndugu mpendwa mwenye kufanyia Mungu kazi, ujue ya kwamba mbingu inakujua. Acha kuangalia nyuma, maana mkuangalia nyuma utajikoroka. Paulo anasema nini? Mimi nimeacha mambo ya nyuma, ninakaza mwendo wangu, ninapiga mwendo kusudi niangalie mambo ya mbele. Tosha masikio yako kuwatu, tosha macho yako kuwatu, tosha akili yako kuwatu. Watakukoroga na watakao kukoroga ni mpaka wale ambao walishindwa kwa safari. Sikia, kama unapenda upate sheke kwa maisha yako, uliza maneno ya bunyumba juu ya mtu mwenyewe aliwaka kwake bunyumba, utapata shida. Uliza mtu mwenyewe yeye anabakia iko célibataire sababu alishindwaka. We ukenda kule asema yeye ndio atakusaidia, ujue kama utapata esheke. Sababu ni gani? Unapotoka usiangalie nyuma. Haleluya kanisa. Biblia inasema kwa kitabu tulisoma kwenye kitabu ya Mwanzo 19 mstari wa 17, banasema Loti ametoshwa kwa nguvu katika Sodoma, alafu kisha kutoshwa amesukumwa, anaambiwa yeye na mke wake na watoto ya kwamba kila mmoja akimbie kwa kuponya uzima wake na asikubali kuangalia nyuma. Sikia, kuna hasara katika kuangalia nyuma, na mwenzako akiangalia nyuma, wewe usiangalie nyuma sababu mwenzako aliangalia nyuma. Kanisa, haleluya! Maana leo watu wanakuwa na dhambi ya kuambukizana, sababu bibi yangu alizini eke na mimi ni zini. Hapana. Nini kinatokea? Wanatoka wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia. Biblia inasema huyu mwanamke wa Loti anaangalia nyuma. Kwenye anaangalia nyuma, watoto wanakuja, wanamupita, wanaenda tunalia, mama anabakia, papa, mama anabakia, papa anakuya, anamtambuka mama, anaenda, anarespekte consigne. Consigne ni gani? Sitaangalia nyuma, maana nikiangalia nyuma ninaharibisha mwelekeo wangu, ninaharibisha avenir yangu, paske hatutembee bure. Kuna kitu Inatuongoza ni kwamba usigeuke kuangalia nyuma. Nitakapoangalia nyuma, lazima nitabakia kisuguu cha chumvi. Mke anabakia kisuguu cha chumvi, lakini bibi na baba wanamupita, wanaenda, wanajua ya kwamba kilichomuua yeye kisiniue mimi. Kitu kinatuua katika hii dunia ni kupenda kuanguka kwa mtego ulionasa mwenzako. Oh, mtu wa akili anapoona mwenzake alikamatika kwa yule mtego, hawezi penda tena anaswe kwa ule mtego. Sababu ni gani? Aliona, alijua, aliarifiwa. Sasa chaone ni gani? Leo watu wanapenda kuangalia nyuma sana. Tutasema nini juu ya upande wa wakina mama, juu ya upande wa wanandoa? Utaweza ona mtu iko na telefone yake, lakini ndani ya telefone yake muko paka manimero ya babana bainji or ye iko kubunyumba on eko anaangalia nyuma pasipo kujua. Haleluya! Najua ya kwamba hili neno wa mbali na wa karibu atakayelisikia ajue ya kwamba kuna hasara katika kuangalia nyuma. Wengi waligeuka visuguu vya chumvi sababu ya kuangalia nyuma. Kuna watu leo eko na mke kunyumba, lakini telefone yake bibi yake agusaki, bwana yake agusaki. Ukaangalia mtelefoni iko paka na mafoto ya basheri, ukamuuliza anasema huu ni kaka yangu, ukauliza anasema huu ndio myomba wangu, kumbe maabara yake eko anaangalia nyuma. Oh, ye iko déjà kubukweli, ye iko déjà homme marié, ye iko déjà femme mariée, lakini eko anaangalia nyuma, na kuna hasara kwa kuangalia nyuma. Acha kuangalia nyuma. Biblia inasema Loti anapita, anamtambuka, anasema chacun pour soi. Maisha tuko nayo hii ya leo iko ni ya upekee. Baba atabeba ya mama, mama atabeba ya baba, batoto batabeba ya wazazi, wala wazazi batabeba ya batoto. Banasema tukimbie, mama anabakia, utabakia kisukuru kya chumvi, na watakao kuramba ni nyama wa pori, na wale nyama badala ya kukuramba watakuacha pale. Cheza na dunia, kubali kusikia mafundisho au mashauri ya wale ambao walishindwaka, watakuharibu. Neno kubwa tuko tunasema ni kwamba angalisho.